Asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Hadija Rajabu, natokea Mbeya Ubaruku.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo katika ndoa yangu. Niliolewa, nilikaa na mwanaume, lakini mwanaume huyo ndani ya miaka 3 alinikimbia bila kujua alipokwenda.
Aha.
Basi niliendelea kuishi. Sasa siku moja swala langu nikaamua kumshirikisha rafiki yangu. Nikamwambia, bwana, mimi nina tatizo, mume wangu amenikimbia, lakini nimejaribu kwenda huku na huku hakurudi.
Ndio.
Akasema, kwa nini tusiende Kawe? Mimi mwenzio nasali Kawe. Nikamwambia, basi twende. Nikaanza kuja hapa kuhudhuria ibada. Takribani ndani ya miaka 2 nakuja hapa kanisani. Lakini haijawahi kutokea hata siku moja kusema ananipigia simu huyo mwanaume au vipi.
Huyo mwanaume.
Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa nakuja hapa ibadani, nilichelewa, nikawa nakimbia. Sasa ulikuwa umeshaanza ibada, nikafika nikakaa kwenye kiti, lakini jirani yangu hapa kulikuwa na mbaba.
Na mbaba. Aha. Na umechelewa.
Nimechelewa ibadani. Sasa ilikuwa kipindi cha kutoa sadaka. Sasa akaniuliza anazungumzia nini? Nikamwambia ni sadaka. Sasa nikaona kila unapozungumza wewe yeye anazidi kuniuliza. Kumbe yeye alikuwa na matatizo ya masikio, asikii.
Asikii.
Asikii kabisa.
Anakuuliza wewe ndio unamsaidia.
Nilikuwa namsaidia. Kwa hiyo alivyokuwa analeta yeye sadaka na mimi ananipa hela, katoe sadaka. Tunakuja wote tunatoa sadaka. Basi mpaka ibada imeisha. Ibada imeisha, tukapeana namba za simu. Sasa siku za ibada tukawa tunawasiliana. Leo utakuja ibadani? Mimi nitakuja ibadani.
Kwa anasikiaje sasa kwenye simu?
Yaani kuna muda anasikia, kuna muda anakwambia nitumie message sikusikii kabisa. Lakini anasikia kwa mbali.
Masikio anasikia kwa mbali.
Sasa kuna kipindi tukawa hatusikilizani. Sasa nikasema wakati mwingine mimi simu yangu haina salio, sasa nampataje? Basi yeye mwenyewe anaanza, kuna ndugu yangu bwana anatumia message kaniambia kuna ibada, basi uje ibadani. Basi tukawa tunakuja kweli ibadani, lakini yeye haishi huku, anaishi Mbeya. Wakati anakuja huku alikuwa anakuja kipindi cha likizo. Basi imeenda hivyo tukawa marafiki. Sasa yeye akasema bwana, mimi nahitaji nikuoe. Nikasema uwe mke.
Uwe mke.
Nikamwambia da, mimi kweli nikiangalia nimesali pale ndani ya miaka miwili, lakini katika kila ibada ya usiku namwagia maji, jamani, mume wangu si arudi, si mbona hajarudi?
Ni wewe.
Atarudi lini? Sasa hii chance nyingine imetokea, hebu ngoja tuende. Kwa hiyo mimi nikawa kama na sita, lakini mwisho wa siku nikasema hapana, ngoja tu nimkubalie. Basi tukakubaliana, kwa tukaoana.
Mkaamua kuoana.
Tumeoana mwaka jana tarehe 15 mwezi wa 12.
Haleluya. Ni wewe pale.
Ni mimi mtume.
Aha.
Kwa hiyo kabla hatujafunga ndoa, wakati tuko ibadani, wakati ndo anarudi Mbeya, likizo yake imeisha, nikamshauri huo uchukue mafuta na maji, ukifika kule huo unatumia mafuta na maji yatakusaidia yeye kwa ajili ya masikio.
Ndio. Kwa ajili ya masikio.
Kwa mpaka sasa hivi anasikia vizuri kabisa, ameshafunguliwa, anasikia.
Ameshafunguka. Saizi yuko wapi?
Yupo Mbeya. Mimi nimekuja juzi, nimekuja juzi.
Umemwacha kule. Amekuja kutoka Mbeya.
Nimekuja mimi huku juzi kutoka Mbeya, naishi Mbeya.
Saizi unaishi Mbeya.
Niko Mbeya.
Njoo. Umefurahi.
Nimefurahi mtume, naomba uniombee.
Yule mwingine kapotea direct moja kwa moja.
Mpaka sasa sijui yuko wapi.
Na hutaelewa na hataonekana kuja kwako tena. Mambo ni mazuri. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako.
Heavens are open for you.
Neno la Mungu lipo hapa kukusaidia. Unataka nikuombeni?
Niombe mtume nipate watoto mapacha faster.
Mapacha faster.
Faster.
Nyosha mkono juu. Mwakani majira kabla utakuwa umezaa watoto mapacha faster. Hallelujah. Amesema faster. Haitachelewa. Yaani huyu ni mwezi wa kienda. Kuanzia leo miezi 10 atakuwa amezaa.
10 months from today she will give birth.
Sema amen.
Say amen.
Inaweze
Kana tu.